Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi katika kipindi chenu mnachokipenda na kukifuatilia, kipindi cha Nijuze. Bila shaka Waomani kama ni Waomani, wapo wale ambao walioishi Oman lakini pia wakahama kwenda katika nchi tofauti tofauti katika ulimwengu huu ambao aliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya nchi ambazo waliweza kuishi wakaishi na watu wake ni Tanzania, ikiwemo vile vile Kongo, Burundi, Rwanda, vile vile Kenya. Lakini leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha kwanza kabisa awali ya kipindi, lakini pia tutasikia historia nzuri kabisa ya mgeni wetu huyu, si mwingine ni ami yetu Aziz. Asalamu alaykum yetu.
Wa alaikum salam Sheikh Rashid.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mzima inshallah.
Nashukuru alhamdulillah.
Tuna furaha kubwa na tumetajirika kwa wewe ni mgeni wetu.
Jazakallah khair. Amin. Nashukuru sana na nimefurahi sana kwa wewe kunikaribisha katika studio yenu na kuwa na mazungumzo haya ya wazee wetu waliopita na waliohama Omani kwenda Afrika.
Naam. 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 Ndiyo. Naam, labda nitakupa fursa kumkia vile vile ndugu zako wapendwa watazamaji.
Ndugu zangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale mlipo. Mimi nimefurahi sana kupewa fursa hii na Sheikh Rashid kuja hapa kwenye studio ya Istiqama TV na vile vile kuweza kuzungumza na yeye kuhusu babu zangu walioondoka hapa Oman kwenda zao Afrika.
Naam. Naam.
Babu zangu wote wawili, babu yangu mzaa baba Muhammad bin Aziz na babu yangu mzaa mama Hilal bin Ali, wote Malamri, waliondoka hapa wakiwa wadogo sana kwenda zao Afrika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika mazungumzo yetu na Sheikh Rashid, inshallah mazungumzo haya yataleta faida na atakupeni fikra kidogo kuhusu wazee wetu walioondoka hapa kwenda Afrika.
Naam, nikuitikie kwa niaba yao ndugu zetu hapa watazamaji, na kwa niaba yangu mimi binafsi, wa alaika wa alaihim salam, ami yetu mpendwa Azizi. Ndege yetu leo itatupaisha kwenda wapi na wapi na wapi katika safari yetu ya kipindi, ami yetu Aziz?
Sheikh Rashid, tutaanza na safari yetu kutoka Oman na kwenda Zanzibar, na kutoka Zanzibar kwenda Tanganyika au kwa siku hizi wanaita Tanzania bara, na kutoka Tanzania bara kwenda Kongo.
Ndiyo. Tanganyika, Tanzania, ndiyo. Ndiyo. Kongo.
Huko Kongo ndo walikomalizikia babu zangu hao wote wawili, na Mwenyezi Mungu akawakhtari huko huko Kongo.
Naam. Aha. Naam. Masha Allah, wallahi nahisi safari hii itakuwa safari nzuri kabisa. Tuanzie kwanza tukate tiketi kwanza hapa hapa studioni kwanza. Jazakallah khair ami yetu Azizi. Mimi mwenyewe na hamu sana ya kujua historia ya babu zetu hao. Mwenyezi Mungu awarahamu, awalaze pahala pema.
Amin. Amin ya Rabbi.
Bila shaka walianzia maisha yao Omani, wazaliwa wa hapa hapa nchini Omani. Awali ya kumjulisha ndugu yetu mtazamaji, wazee wetu hawa walizaliwa katika mji gani hapa Omani?
Babu zangu hawa wawili, kwanza nitaanza na Muhammad bin Aziz, maana mimi ni Aziz bin Ali bin Muhammad bin Aziz bin Ali Al-Amri.
Naam. Ndio. Masha Allah Taala. Azzak Allah.
Ana. Sasa huyu Muhammad bin Aziz yeye alizaliwa Al-Khubar Samail, ushafahamu?
Ndio. Naam.
Na babu yangu wa pili ni Hilal bin Ali bin Shnun Al-Amri.
Ndio. Masha Allah, Masha Allah.
Naam, yeye alizaliwa Mahyul.
Mahyun.
Aha.
Naam, naam, naam.
Na hawa wazee wawili wakaondoka hapa Oman takriban kwa mujibu wa makisio ya umri wao na wakati walipoondoka ilikuwa 1909,
Ndio. Aha, 1909.
909 kuelekea Zanzibar.
Ndio. Katika karne iliyopita.
Naam, ushafahamu.
Ndio.
Na wao bila shaka wakati ule ilikuwa maisha hapa Oman ya tabu kweli.
Ndio, ndio, ndio.
Ilikuwa wakati wa Said Faisal bin Turki alikuwa anatawala hapa, na maisha yao yalikuwa kidogo ya tabu, ushafahamu.
Ukame. Aha. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo Bila shaka haya mazungumzo waliokuwa na wazee wao kuwaomba ruhusa ya kuwapa ruhusa yao ya kwenda Afrika. Bila shaka wale wazee walisema sawa, kwa sababu habari zilikuwa zinazokuja Oman ni kwamba mambo ya Zanzibar ni mambo mazuri sana, maisha mazuri, ushafahamu, kuna kilimo kizuri, kuna maji safi, ushafahamu.
Ndio. Na maisha bora. Na ndio. Ndio.
Kwa hivyo sifikiri kama wao walipata tabu kuwaomba wazee wao kwamba sisi tunataka kwenda Afrika.
Hasa samahani Ami Azizi, labda ilikuwa tayari kuna wazee wengi na Waomani wengi ambao tayari walikuwa tayari wameshawachangulia wazee hawa kabla yao kwenda Afrika na kujua habari zake na maisha kwa ujumla. Ndio.
Hawa babu zangu mmoja alikuwa mzungumzaji sana, Muhammad bin Aziz, na huyu mzee amenipa habari zake tangu alivyoondoka Oman kuelekea Sur na kwenda Zanzibar, yeye mwenyewe, wakati mimi niko labda miaka 12 hivi, ushafahamu, 12 unusu, yeye alikuwa anakaa na mimi ananambia habari zake.
Mashallah taala. Ulimsikia mwenyewe. Allahu. Ndio. Allahu akbar.
Aha. Babu yangu Hilal alikuwa si mtu mzungumzaji, kwa hivyo kwake yeye mimi sikupata kitu, kwa sababu alikuwa ni mtu okay, alikuwa mcheshi kwa wajukuu zake, lakini alikuwa hakutupa sisi habari zake tangu alivyoondoka Oman.
Naam. Mkimya. Naam. Naam, naam, naam.
Sasa Muhammad bin Aziz ameondoka hapa 1909, 1909, wakati yeye ana umri wa miaka 17.
Na tisa. Allahu akbar.
Ushafahamu?
Ndio.
Akaondoka Samail kuelekea Sur, na wakati ule kipando cha wakati ule ilikuwa ni ama ngamia ama punda, lakini yeye aliniambia kwamba umepanda punda, maanake vile vile nataka uwezo wa kuweza kupanda ngamia.
Punda, punda.
Kwa hivyo yeye akapanda punda, ushafahamu, mpaka Sur.
Naam, naam, naam. Ndio.
Safari ya kwenda Sur anasema labda ilichukua siku 7 8, unaona, wakati ule, unaona.
Allahu akbar. Naam, naam.
Halafu anasema wakapanda jahazi, unaona.
Ndio.
Sasa wakati wananihadithia hizi habari kuna details fulani yeye kwa sababu ananikisia kwa umri wangu,
Ndio.
kwa hivyo ananipa habari zile muhimu. Akanambia tukatoka hapa Sur kuelekea Zanzibar, lakini wakapita Mogadishu.
Ndio. Naam.
Walipopita Mogadishu, sasa wakasimama Mogadishu kuchukua chakula na kuchukua maji fresh ili waelekee Zanzibar.
Ndio. Zanzibar. Zanzibar.
Halafu vile vile anasema pale Mogadishu kidogo nahodha alikaa akitizama ule upepo unakwenda vipi, ushafahamu.
Ndio.
Kwa hivyo safari nzima ya kutoka Sur kwenda Zanzibar ilichukua takriban mwezi mzima.
Na ndani ya jahazi Ametu Azizi, je, kuna matukio yote ambayo labda yalikuwa ni tofauti au labda yenye vitishio au mazuri tuseme kwa ujumla ambayo labda babu aliweza kuhadisia?
Anasema ndani ya jahazi wao walikuwa wanafanya kazi nyepesi nyepesi za kusaidia.
Ndio.
Maanake ni kitu nilichosahau kumuuliza wakati ule ni kwamba nauli walitoa nauli gani? Kwa hivyo nafikiri labda hiyo kufanya kazi ndani ya meli ilikuwa labda ni sehemu ya kulipa nauli ya safari yao kwenda Zanzibar.
Na katika nauli. Na nafikiri labda kama sintokosea, kwa mujibu wa maneno ya wengi ambao walikuja kabla yako katika kipindi hichi Ametu Azizi, labda ilikuwa ni pesa ya rupia ambayo ndio ilikuwa mashuhuri katika wakati ule.
Ndiyo.
Ndio, ndio, naam.
Rupia ndio ilikuwa inatumika, lakini sijui ni rupia ngapi walitoa wao, ushafahamu, au na wazee wao.
Na. Na.
Huyo mzee Aziz, ushafahamu, alikuwa na uwezo wa kiasi gani kutoa rupia?
Ndio.
Manake sifikiri kama alikwenda alikuwa na mfuko umejaa, ushafahamu, kwa wakati ule.
Naam, naam. Naam.
Japo kwa kweli Samail wakati ule ukitizama na sehemu nyingine za miji ya hapa Oman, Samail ilikuwa na rutuba, Samail ilikuwa na maji, ushafahamu, na ilikuwa ni iko katika katikati ya biashara baina ya mjini na ndani, Oman ndani na nizwa dakhilia.
Ndio, ndio. Nizwa dakhilia. Ndio, ndio.
Kwa hivyo Samail ilikuwa na umuhimu fulani wakati ule.
Ndio.
Na mimi nilifanya utafiti katika makompyuta kuuliza Samail ilikuwa hali gani wakati ule.
Ndio.
Unaona, walikuwa wanafanya kilimo, unaona, lakini unajua kilimo cha wakati ule kilikuwa sio kikubwa sana, lakini muhimu walikuwa wanafanya kilimo kwa sababu walikuwa na maji.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Na watu wengi ambao walohama nchi sehemu nyingine, wao walikuja Samail kwa sababu ya maji.
Ndio. Allahu akbar.
Nirudi kidogo tu, huyo Shaib Aziz bin Ali, huyo yeye katoka Qalat al-Awamir
Naam. Naam.
kuja Samail kwa sababu ya ukame uliokuwepo kule Qalat al-Awamir.
Naam.
Kwa hivyo wakaja Samail kwa sababu kuna maji Samail.
Naam, naam.
Unaona, na maisha ukilinganisha na sehemu nyingine ilikuwa Samail kuna mambo mazuri yani.
Naam, naam, naam.
Unaona?
Ndio.
Halafu tena alipokuja Samail, na vile vile kwa sababu mama yake babu yangu ni Harasia.
Harasia, naam.
Aha.
Naam.
Na katika kuzungumza na jamaa zangu wa Kiharasi wanasema kwamba wao wengi walitoka Temse, lakini wengi walihamia Samail kwa sababu ya maji vile vile.
Ndio.
Kwa sababu kitu kikubwa kilikuwa ni maji.
Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy.
Naam.
Naam.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo yule Shaib Aziz akapata binti wa Kiharasia pale Samail, akamuoa, ndo akazaliwa babu yangu Muhammad na ndugu yake Khalid na mdogo wao Muhsin.
Naam. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Unaona?
Ndio.
Sasa babu yangu Hilal yeye ametoka Mahyul, lakini kama nilivyokuambia sijui habari zake zaidi kutoka Mahyul.
Ndio. Naam.
Unaona?
Na Mahyul samani ya Aziz hapo, Mahyul ipo katika Manah.
sehemu za Manah, Karibu na Manah.
Dakhilia huko. Ndio, ndio.
Dakhilia. Nimekuja kumuona ndugu yake alikuwa anaitwa Hashim. Unaona? Yeye lakini alikuwa bubu.
Ndio, maskini.
Unaona? Kwa hivyo hawezi kuzungumza.
Naam.
Yeye alikuwa anaishi Al-Khobar Samail.
Naam.
Ni ndugu yake Hilal.
Alama kwamba walihamia kutoka kule Mahyul wakaja Samail.
Naam.
Ndio, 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 ndio.
Unaona?
Mashallah, mashallah. Twende Makadisho. Naam, naam.
Sasa Mogadishu pale anasema wakapumzika kidogo, lakini ndio hiyo kwamba nahodha anatizama kuhusu vipi, kwa sababu wakati ule ndio wakati wa monsoon. Unaona, wakati wa season ule.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo manahodha wanatizama ule upepo uko vipi, ushafahamu, asije akaingia baharini wakati wa upepo mbaya.
Allahu akbar. Ndio, ndio.
Ushafahamu?
Au upepo ambao hauwaelekezi Zanzibar.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo sasa tukasubiri pale siku mbili tatu nafikiri.
Ndio.
Halafu tena akasema tukaondoka kuelekea Zanzibar.
Zanzibar.
Anasema alhamdulillah, safari yetu kwenda Zanzibar haikuwa mbaya, bahari haikuwa mbaya, haikuchafuka, Ilikuwa shwari.
Ilikuwa shwari.
Kwa hivyo wakafika Zanzibar.
Naam.
Anasema na Zanzibar hakunambia vipi walivyopokewa Zanzibar, lakini nilisoma pahala kwamba Zanzibar walikuwa na nidhamu ya kuwapokea hawa vijana waliokuwa wanatoka Oman.
Ndio.
Halafu wanaweka jumuiya ya Waarabu pale Zanzibar, ushafahamu. Halafu wanawaambia we la Amri, basi Malamri wako sehemu fulani, ushafahamu, we kabila fulani,
Naam. Habsi. Nenda zako Tanga. Kwa mfano.
Nenda huko, ushafahamu. Yani walikuwa wanaweka kwa magrupu yao, ushafahamu.
Na wanawaelekeza wapi wenzao wapo.
Aha.
Naam.
Lakini vile vile jambo jingine waliwaambia ni kwamba walimwambia na Shaib Muhammad yani, bwana, nyie vijana ikiwa mnataka kazi msikae Zanzibar.
Ndio.
Kwa sababu Zanzibar kuna matajiri wakubwa bado weshaikamata biashara.
Naam, naam.
Kuna Waarabu, kuna Wahindi, ushafahamu.
Wayemeni wapo pale.
Sasa nyie mtapata tabu.
Ndio.
Mnataka action, mnataka kazi, nendeni huko Tanganyika bara.
Bara,
Ushafahamu. Na wakati ule Tanganyika ilikuwa chini ya mikono ya Wajerumani.
Ndio, ndio, ndio.
Ushafahamu.
Ndio.
Basi wakatoka. Lakini kabla ya kwenda kule lazima ufanye pasipoti. Walipotoka Omani kwenda Zanzibar kulikuwa hakuna haja ya pasipoti.
Naam.
Watu walikuwa wa Omani wanaingia tu Omani na Omani, japokuwa zilikuwa ni yani serikali seme mbili za za kisultani, ushafahamu, lakini ni ndugu wale, ehe, wale wale.
Omani na Omani. Naam. Ni wale wale. Naam, naam.
Kwa hivyo watu walikuwa wanaingia bila tabu.
Ndio, ndio.
Sasa pale ikabidi afanye pasipoti, akafanyiwa pasipoti, ushafahamu, akapewa pasipoti ya Zanzibar Protectorate, himaya ya Zanzibar chini ya Waingereza, ili aweze kusafiri kwenda Tanganyika.
Ndio. Ndio. Tanganyika.
Aha. Basi alipopata pasipoti yake ndo akaelekea sasa Tanganyika.
Ndio.
Aha. Alipofika Dar es Salaam, ushafahamu, na bila shaka huko alikuwa kishaambiwa Zanzibar, e bwana, huko Tanganyika kuna kitu fulani fulani, na kitu ambacho waliambiwa kwamba yuko Mwarabu kule, ushafahamu, tajiri alikuwa anaitwa Sheikh Nasr bin Salim Al-Ma'mari.
Naam. Al-Ma'mari.
Aha.
Naam.
Yule alikuwa Kigoma kule, yani baina ya Kigoma na Ujiji, sijui exactly wapi alikuwa, lakini yule bwana alikuwa na waajiri Waomani vijana, ushafahamu, anawafanya kama masalesman, anaambia wewe area yako hii, chukua hii biashara peleka area hii fulani, na wewe area yako hii fulani
Naam. Aha, aha. Ndio. Kama vile anawapa taaluma ya biashara.
kabisa, kwa sababu hawa vijana
Ili baadaye
wasimame wenyewe, kwa sababu hawa watoto vijana miaka 17 hawajui lugha isipokuwa Kiarabu
wenyewe. Naam. Naam, naam. Naam. Wametoka katika mazingira tofauti na wamekuja katika nchi geni kabisa.
kabisa. Naam, Kiarabu ndio lugha wanayojua, hawajui Kiswahili, hawajui lugha yoyote nyingine.
Naam. Ndio. Kiarabu tu. Naam.
Kwa hivyo wale jamaa walipofika Dar es Salaam, kwa mujibu wa utafiti niliofanya, ilikuwa Wajerumani washaanza kujenga treni, ushafahamu, ambayo ile treni leo iko kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma.
Naam. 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 Sio Tazara. Sio Tazara.
Sio Tazara, ile kabla na mimi nimeipanda hiyo treni yani kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma.
Naam, ile kabla ile. Naam. Allahu akbar. Naam. Inafurahisha sana ami yangu katika kipindi hichi kwamba wewe mwenyewe yani labda umelichukulia jambo kama vile unataka kulijua kiundani zaidi mpaka kwa ukawa unafanya utafiti. Naam.
Unaona sasa, yeye akapanda treni wakati ule 1909, treni ilikuwa imeshafika Kilosa Morogoro,
Naam. Ndio. Morogoro. Naam.
haijafika Kigoma,
Kigoma.
na ilichukua miaka 5 zaidi mpaka treni ifike Kigoma.
Mashallah.
Imefika Kigoma 1914 wakati vita vya mwanzo vya dunia vinaanza.
Allahu akbar. Ya dunia. Allahu akbar.
Aha. Kwa hivyo alipofika Morogoro kwa treni, hasa pale kutoka pale kuelekea Tabora na kuelekea Kigoma, sasa zile tena ikawa misafara ya nchi kavu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mkokoteni mara gari.
Wanaziita zile caravan routes, yani ushafahamu, kwa sababu hakuna gari, kwa hivyo wanakwenda kwa miguu, unaona, na ile inachukua muda.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Allahu akbar. Allahu akbar.
Manake ukitizama kwa mujibu wa masafa Morogoro mpaka Tabora takriban kilomita 600, na kutoka Tabora mpaka Kigoma ni kilomita 350.
Ndiyo, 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 ndiyo. Allahu akbar. 350.
Kwa hivyo ni wiki sio kidogo yani takriban labda wiki 6 mpaka 10 za masafa, inategemea wale mnofatana nao na wale wanaochukua mizigo, kwa sababu mnafatana na watu ambao ni wamechukua ile mizigo wanaipeleka kule.
Masafa sio ndogo. Na, na. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sasa wale wapi wanapochukua mapumziko na nyinyi mnachukua mapumziko, ushafahamu. Kwa siku moja labda wanafanya kilomita 20, 25, ushafahamu, alafu wanapumzika.
Na. Ndiyo, ndiyo.
Ndio walipokwenda mpaka wakafika Kigoma.
Kigoma.
Aha. Kigoma ama Ujiji, manake ndo yote Ujiji na Kigoma ndo takriban hapo hapo, ndo wakenda tuseme kuripoti kwa Sheikh Nasr, ushafahamu, bwana, tumefika na tafuta kazi, unaona.
Naam. Naam, naam, ndio mafikio tuseme. Naam. Naam, naam, naam.
Yule bwana akawaajiri, unaona.
Naam. Allah mrahamu, Allah mrahamu.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo hapo alipoajiriwa
Ndiyo.
babu yangu na hii sasa nasema
Wakiwepo samani wote wawili pale.
bila shaka kwa sababu nitakwambia kwa sababu gani.
Ami Muhammad na Ami Babu.
Kwa sababu hawa babu zangu wote wawili Nikitizama wapi wamekwenda pamoja, yani kuna wakati wameishi labda kilomita 10 mbali na mwenzake, na masafa marefu zaidi kilomita 200.
Mbali mbali.
Kwa hivyo inaonyesha hawa watu wawili, inaonyesha walisafiri pamoja, ushafahamu, wakafika Zanzibar pamoja na wakafika Kigoma pamoja, ushafahamu, na wakaenda Kongo pamoja, unaona
Ndio. Pamoja. Ndio. Pamoja, pamoja, pamoja. Naam.
kwa sababu utakuja katika hadithi itaonyesha vipi hawa watu walikuwa hawako mbali na mwenzake.
Na turudi Kigoma.
Kigoma sasa, babu yangu bila shaka alipewa mantaka yake kwenda Sumbawanga.
Sumbawanga kule nyumbani. Naam.
Ushafahamu? Na sababu ya hiyo ni kwa sababu yeye baadaye alioa Sumbawanga, ushafahamu, akazaa watoto wawili Sumbawanga, Abdallah na Asila.
Allahu akbar. Ndio. Abdullah ibn man, labda huenda wazee wetu wa Sumbawanga watakuwa wanamjua vizuri Ami Abdullah
Abdallah bin Muhammad, Abdallah bin Muhammad bin Aziz al-Amri.
Al-Amiri.
Na Abdallah, jina la mama yake nilopata ni jina moja tu, Fatma au Fatuma, ushafahamu, sikupata jina la pili.
Fatima, Allah waraham. Naam. Ndiyo, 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 ndiyo.
Na lakini alioa bibi wa Kifipa kule Sumbawanga,
Bibi wa Posuta. Naam.
na kabila kubwa ya kule Sumbawanga ni Wafipa, ushafahamu.
Wafipa, naam. Ndio.
Kwa hivyo inaonyesha yeye alipewa ile mantaka ya Sumbawanga kufanya kazi, kwa sababu hata kwamba amefika akastakira, akaoa, akazaa watoto wawili.
Ndio. Ndio.
Ami yangu amezaliwa takriban mwaka 1916.
16. Na wakiwa wamefika wao 1909.
Aha.
Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Halafu baada ya kidogo alimuoa mwanamke mwingine, ushafahamu, za sehemu za Kigoma, ushafahamu, Bintu Juma Mkunda, unaona, akazaliwa amo yangu 1918.
Allahu akbar.
Hakuna tofauti.
Na hapo hapo.
Kwa hivyo inaonyesha alikuwa na mke mmoja Sumbawanga na mwingine hapo Kigoma.
Na mmoja Kigoma. Na mashallah.
Kwa hivyo amo yangu
Mathna.
wa thulatha.
Na
Sasa huyo amo yangu Hasina
ndio.
alikuwa kazaliwa huko na mama yake, na nilibahatika kumuona mama yake hapa Maskati, kwa sababu mama yake amefia hapa Maskati.
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah.
Ushafahamu? Na amo vile vile amefariki hapa, lakini mama yake nimemuona kutokea Afrika, lakini vile vile alisafiri na amo yangu kuja hapa, na yule bibi akaishi hapa na akafariki hapa.
Ndio. Mashaallah. Mashaallah.
Ushafahamu?
Naam, naam, naam. Nakupata vizuri ami.
Lakini yule Bi Fatma, huyo mama yake Abdallah na Asila, mimi sikuwahi kumuona. Ushafahamu? Na unajua kama wazee, kama vile wazee wetu wengine wote walikuwa watoto wakishafika miaka 5 6 hivi au 7 wanawaleta huku
Ndio. Naam, naam, naam.
wasome Qur'ani na lugha.
Lugha. Ndio, ndio, ndio.
Ushafahamu? Kwa sababu hofu yao zile nchi walizokuwa wanakaa ni kwamba kulikuwa hakuna madaris ya Qur'ani, bado hayajaanza kuingia, ushafahamu, na Kiarabu.
Naam.
Sasa hofu yao ilikuwa kwamba wale watoto wasije wakaambulia kuwa hawajui Qur'ani wala Kiarabu.
Ndio, ndio, ndio. Hakuna Qur'ani na ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ndio maana akawa wanawaleta huku, ushafahamu.
Ndio.
Katika hawa ndugu wawili Abdallah na Asila, Asila hakurudi tena Afrika alipoletwa hapa,
Naam, naam.
akaolewa na binti ami yake hapa, hakurudi tena. Lakini mimi nilipokuja
Na binamu yake unakusudia ami. Akaolewa na binamu yake.
binamu yake, sorry, binamu yake, ushafahamu, alikuwa anaitwa Suleiman bin Khalid, ushafahamu, Khalid bin Aziz, unaona.
Naam, naam, naam. Ndio, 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 ndio. Naam. Naam, naam. Ndio. Ndio.
Na Abdallah akamchukua binti ami yake Sharifa bint Khalid bin Aziz, walibadilishana hao, ushafahamu.
Allahu akbar. Naam, naam.
Yeye Abdallah akarudi Afrika katika miaka ya arbainat tena, ushafahamu, katika labda 1940 na kitu hivi, ushafahamu.
1940. 40s. Ndio, ndio, ndio.
Nafikiri tuseme labda baada ya vita vya pili kumalizika, wakati ule labda usafiri unakuwa ni rahisi.
Kumalizika.
Sijui hasa hasa mwaka gani, lakini alimchukua ule Bisharifa wakaenda zao Afrika.
Hadi hapo bado usafiri ni wa jahazi.
Jahazi.
Na bado. Na.
Ushafahamu?
Ndio.
Basi halafu akajaliwa watoto watatu, Ahmed na Moza na Naima, kule Afrika.
Ndio. Na.
Unaona? Sasa babu yangu yeye akaishi Tanganyika mpaka vilipomalizika vita vya kwanza vya dunia.
Ya kwanza
Ushafahamu?
Ndio.
Na nafikiri hapa sijapata tarehe ya marehemu Bwana yule Sheikh Nasr bin Salim al-Ma'mri alifariki mwaka gani, ushafahamu?
Ndio.
Lakini nafikiri baada ya kufariki yule bwana hawa vijana tena ikabidi wasimame wenyewe, wajitegemee.
Wajitegemee. Ndio.
Unaona, ndo sasa wakatafuta safari ya kwenda Kongo. Sababu gani ya kwenda Kongo?
Naam, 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 naam.
Ni kwamba Tanganyika ilikuwa imepewa himaya yani kwa Waingereza kutoka Jerumani, akapewa Mngereza aiendeshe na Jumuiya ya Madola.
Ulinzi Na. Ndio, ndio.
Ushafahamu?
Na.
Sasa wao nafikiri kwa wakati ule wanasikia mambo mazuri kutoka Kongo Belge, Kongo kule
Ambayo inaendeshwa na Ubeljiki.
na Ubelgiji, ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo wao wakaona hapa bwana,
Hapa kaliki.
hapa kali kwanza itabidi tubadilishe lugha kwanza, tuanze kusema Kiingereza,
Na. Na. Allahu akbar.
unaona. Sasa wakaanza kutafuta safari za kuelekea Kongo.
Ndio. Kongo. Hapa sasa ami yetu mmoja yupo Sumbawanga na mwingine yupo Kigoma. Ndio.
Yeye Bwana Hilali sijui alikuwa ni Kigoma au alikuwa sio Sumbawanga.
Sio Sumbawanga wakati wa uhamaji.
Aha. Kwa sababu nitakwambia yule binti Juma alomzaa amu yangu Hasina alikuja kuolewa na babu yangu Hilal.
Ndio.
Babu yangu Hilal alikuwa anatafuta watoto. Sasa babu yangu Muhammad baada ya kumwacha huyo akamwambia, huyu mzazi bwana muoe, ushafahamu?
Naam. Allah anazaa huyu. Naam.
Akamuoa, lakini hawakujaliwa mtoto.
Naam, subhanallah.
Nafikiri labda alingoja labda miezi 9 hivi nini, ushafahamu, alafu akamwacha yule bibi, ushafahamu.
Subhanallah. Naam.
Na daima yule bibi alikuwa anazungumzia jambo hilo, hakulipenda kabisa.
La hawla quwwata illa billah.
Unaona, warehemu.
Allah warhamu wazee wetu. Naam.
Sasa lakini yeye Bwana Hilal vile vile alitafuta njia ya kwenda Kongo. Sasa hapa ndo sijui, sikuipata hiyo kutoka kwa wote babu zangu wawili. Hali kuwa wao walitafuta njia moja ya kuondoka na wakati mmoja au wakati mbalimbali.
Au kila mmoja kivyake.
Aha. Lakini iko njia ya bahari kutoka Sumbawanga, ushafahamu, unavuka Lake Tanganyika, alafu unaingia Kongo, ushafahamu, katika mji wa Pweto, ushafahamu.
Ndio. Ndio. Kongo. Ndio, ndio.
Halafu kule tena kuna bahari inakwenda, na wakati ule Wabelgiji walikuwa na vibotiboti vyao vilikuwa vinakwenda vinasafiri.
Allah. Na mimi labda hapa kutoka Sumbawanga kuna pahala panaitwa Kasanga.
Kasanga.
Kasanga au Kirando, maeneo hayo labda ndio walianza usafiri wao.
Aha. Aha.
Ndio.
Nafikiri nilivyosoma mimi nilipahala panaitwa, kwa sababu nilikuwa najaribu kutizama pahala gani walipopandia wao, ushafahamu, boti au meli kuvuka kwenda upande wa Kongo. Nafikiri ndo hapo Kasanga au Kirando, ushafahamu.
Kasanga. Kirando. Naam. Ndio.
Halafu kule sasa wanafata sasa mkondo wa bahari unawapeleka, na wakati ule Kongo inakuja juu kibiashara yani.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa nilikwambia kwamba hawa watu babu zangu wote walikuwa wako takriban wanakwenda pamoja.
Kwa sababu katika ile safari yao, msafara wao, walipita mji unaitwa Ankoro.
Ankoro. Wapi hapo?
Kongo.
Kongo.
Pale Ankoro Mzee Hilali alibanisha pale akakaa. Ushafahamu?
Lengo.
Lakini Muhammad bin Aziz akaendelea mbele mpaka akaja akafika mji unaitwa Malemba au kijiji, maanake sio mji, ukisema mji kijiji kinaitwa Malemba.
Malemba Na Malemba.
Lakini Malemba ilikuwa ni muhimu kama ni gati ambayo Wabelgiji waendeshaji nchi walikuwa wanaitumia. Ushafahamu? Kwa sababu pale Malemba ilikuwa imeshafika, kuna ofisi yao ya wale watawala wa Kibelgiji, na kulikuwa na kanisa limeshajengwa Malemba.
Watawala. Naam.
Alipofika habari zilimfikia yule mkurugenzi wa watawala kwamba kuna Mwarabu ana ndevu mpaka kifuani hapa, ushafahamu,
Naam.
yuko hapo gatini katua. Yule bwana akamfata babu yangu kwa beskeli taban, kulikuwa hakuna gari wakati ule.
Ndio. Naam, kijijini. Naam.
Akafika pale wakasalimiana, akamuuliza maswala mawili.
Yapi hayo?
Moja, je, umekuja hapa kutapakaza dini ya Muhammad, yani dini ya Kiislamu, au umekuja hapa kufanya biashara?
La haula sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah.
Babu yangu akamwambia nimekuja kufanya biashara. Aliposema umekuja kufanya biashara,
Manake inavyoonyesha babu hapa lilielewa vizuri sana swali. Akaitajibu mwafaka.
manake akamwambia, na yule bwana akamwambia, hii maneno yao ananiambia babu yangu mwenyewe, anasema kamwambia, ikiwa umekuja kutapakaza dini ya Muhammad, ndio alivyokuwa naita, basi panda hiyo huo mtumbwi au boti huo urudi huko huko ulikotoka.
Na uliokuja nao rudi nao. Allahu akbar.
Lakini ikiwa umekuja kufanya biashara, basi chakua ardhi hapa
Allahu akbar.
yoyote unaotaka wewe ukae.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ushafahamu?
Allahu akbar.
Na pale Malemba kuna mto unaitwa Lualaba.
Lualaba.
Lualaba ni moja katika tuseme branch za River Congo. Ushafahamu?
Mto mkubwa huo.
Aha, mto mkubwa.
Naam, naam.
Sasa babu yangu akatizama ile Lualaba, yaani Lualaba upana wake takriban mita 300 mpaka kilomita 1. Ushafahamu?
Ndio.
Naam, mrefu.
Allahu akbar.
Katoka Samail nyuma nyumba yake kuna kifeleji chapata hivi.
Mfereji. Naam. Naam.
Akasema basi mimi ndo nishafika tena hapa.
Allahu akbar. Janna.
Hii ndo jana yenyewe.
Naam.
Akigeuka na kidogo na bunduki yake anapiga mbogo, ushafahamu?
Allahu akbar.
Asema au paa, akasema alhamdulillah, mimi nishafika.
Swala pa. Naam. Naam.
Hii feleji inanipa na samaki, ushafahamu?
Allahu akbar. Mikebuka.
Na kambare,
Kambare.
ushafahamu? Kwa hivyo akachagua ardhi. Ardhi yetu na Lualaba ilikuwa takriban mita 100 hivi. Akachagua ardhi kubwa, ushafahamu, ambayo ndo alijenga, na sisi tulipozaliwa
Ndio. Allah. Hapo bado Ame Aziz hajazaliwa.
bado hapo bado.
Naam. Allahu akbar.
Hii ni 1921, 1921
Allahu akbar. 21. Naam.
ndo alipoingia pale, ushafahamu.
Ndio.
Na nilibahatika kupata kipande kimoja ambacho kilikuwa kimetiwa katika buku la watawala, ushafahamu. Alipofika yeye alipigwa picha, halafu akachukua na jina lake, ushafahamu, na tarehe yake ya kuzaliwa.
Ndio. Allahu akbar.
Sasa hapo nikaona tarehe yake ya kuzaliwa ile aliopewa kwenye pasipoti ya Zanzibar walimpa miaka 5 akal, ushafahamu.
Naam.
Make yeye amezaliwa 1892,
Allahu akbar.
lakini ile pasipoti iliandika 97.
Naam, naam.
Nafikiri kule Zanzibar walimtizama hivi wakaona mdogo mdogo huyu, akasema huyu 97.
Bado yanki. Ndio.
Ushafahamu?
Naam.
Na tarehe wakampa tarehe sijui tarehe ngapi June sijui.
Eh. Naam.
Tunajua sisi Omani kulikuwa kuna mambo ya tarehe yani.
Naam.
Lakini hii 1892 babangu aliishikilia, marehemu babangu aliishikilia hii tarehe kwamba ilikuwa inakwenda na tarehe ya Kiarabu aliozaliwa kama sikosei ni 1309 Hijria.
Ndio. Naam, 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 naam.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo akasema la, Abui alizaliwa 1892 na 92.
1892. Ndio.
Basi na halafu kile kipande kile ushafahamu,
Ndio.
nitakuonesha baadaye.
Billah.
Unaona imesema huyu Muhammad bin Aziz amezaliwa Maskat, ushafahamu, amefika hapa kwa khiari yake mwenyewe na amefungua duka kuwasaidia wenyeji, ushafahamu. Hii kipande kimeandikwa kwa Kifaransa, ushafahamu, kikatua katika hichi kitabu.
Mashallah. Historia.
Sasa mimi nilikuwaje nikakijua hicho?
Ehe.
Kwa sababu mimi na binamu yangu mtoto wa Abdallah, ushafahamu, mtoto wa Abdallah anaishi Ufaransa katika mke wake mwingine, ushafahamu.
Ndio. Ndio.
Akanambia, Aziz, kuna rafiki yangu amenunua hichi kitabu barabarani tu bwana.
Allahu akbar.
Ehe, ushafahamu, anasema amekinunua hichi kitabu rahisi sana.
Allahu akbar. Ona wewe. Ehe.
Asa kapita katika zile safahati yani za kitabu, ansa kakuta jina la Muhammad bin Aziz.
Eh. Allahu akbar.
Sasa akampigia simu rafiki yake akamwambia, bwana, huyu sio babu yako?
Ehe.
Akaambia ndiye huyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na kwa sababu ya siku hizi mambo ya WhatsApp na nini, akapiga picha akampelekea.
Masha Allah, Masha Allah.
Na yule binamu yangu akapiga picha kwenye WhatsApp akaniletea mimi.
Ehe. Akuletea. Ehe.
Ushafahamu? Kwa hivyo yeye akakaa Malemba. Alafu baadaye tena alikuja akamleta ndugu yake Khalid, lakini Khalid nasikia hakupapenda Afrika, baadaye alirudi.
Oman.
Lakini Muhsin alikuja akakaa, lakini yeye amekuja baadaye, ushafahamu.
Ndio.
Halafu tena hawa watu wawili ndo walioishi Malemba, Waarabu tuliokuwa nao Malemba.
Allahu akbar.
Ushafahamu?
Naam, naam, naam.
Sasa najiuliza kila siku, unajua kama kule Burundi, Rwanda, utakuta majumui ya Waarabu wako pamoja, lakini hawa jamaa walitafuta sehemu mbali wakachagua kukaa peke yao, unaona.
Eh. Eh. Ndio. Upweke. Naam, naam. Eh.
Lakini muhimu yani, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akawafungulia baraka katika kazi zao, kazi zao zikaenda uzuri, ushafahamu.
Riski. Naam. Mashallah.
Maisha yao yalibadilika kabisa
Je, hakuna athari yote walioacha Tanzania baada ya kuhama au walihama jumla jamaa na vizazi vyao na watoto wao wake zao walipokwenda Kongo? Tanzania au Zanzibar hawakuacha athari yoyote?
hapa Maskati.
Hapana, mnazungumzia babu zetu walipokwenda Kongo. Si walihama kutoka Tanzania kwenda Kongo. Sasa uhamaji wao, je, huku Tanzania waliacha athari kama ni vizazi, labda watoto, wajukuu, waliondoka wote wote?
Hakuna.
Naam.
Waliondoka wote, kwa sababu Abdallah na Asila waliletwa Maskati kabla babu yangu hajenda Kongo, ushafahamu.
Kongo. Naam. Naam.
Walikuwa ni wadogo, unaona, wakaletwa hapa Maskati.
Ndio. Naam. Naam.
Kama lakini nilivyokuambia, amu yangu Asila yeye hakurudi, ushafahamu, kaolewa hapa na Suleiman bin Khalid na akazaa watoto, ushafahamu.
Ndio, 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 ndio. Naam.
Lakini Abdallah akamuoa Sharifa, wakaenda Afrika, unaona.
Ndio, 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 ndio. Eh.
Lakini na Asila nani Hasina yule amu yangu mwingine, na yeye vile vile aliletwa huku,
Ndio. Mm, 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 mm.
unaona.
Naam, naam, naam.
Lakini alichelewa kidogo kuletwa, alikuwa anataka kumleta mapema, lakini alipofika Zanzibar kuna katika wazee wetu Malharasi akaambia, Akhi Muhammad, hebu mwache kidogo huyu mtoto awe akue kidogo kabla hujampeleka Maskati.
Eh. Eh. Akuwe kidogo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hivyo akamwacha pale kwa Shab Ali Alharasi, alafu tena akaletwa Maskati, naye akaletwa Maskati, naye akampata Akaolewa na Nasr bin Khalid.
Naam, naam. Naam, naam. Twende Kongo labda ammi, kwa sababu ya wakati. Kongo kwa ujumla, wazee wetu ni biashara ipi ambayo labda waliweza kuendesha kule?
Walianza na maduka, manake babu yangu alianza, wote wawili walianza kwanza kwa maduka.
Ndio. Mhm. Kama walivyokuwa ni Waarabu wengi ambao naam, naam.
Aha, ushafahamu?
Mhm.
Na mambo yalipokuanza kuwa mazuri, ushafahamu, walipokuwa na uwezo wa kuweza kununua magari, ushafahamu, wakaingia katika mambo ya transport, ushafahamu.
Ndio. Mhm. Transport, usafiri, usafiri. Naam.
Halafu baadaye tena wakaingia katika mazao kama mahindi, maharage, ushafahamu, au vitu kama hivyo yani, unaona wakati ule zilikuwa ni biashara kubwa, unaona.
Mm, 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 mm. Mhm. Maharage na ndio. Unga, naam, naam. Nafaka sana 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 sana.
Sasa katika miaka ya labda tuseme arbainat, 1940 na kuendelea, hao wazee walikuwa mambo yamekaa mazuri, wameshaanza kununua gari za kufanya transport na kuchukua biashara, unaona, za watu.
Mhm. Eh, ndio, ndio.
Mimi nakumbuka sisi tulikuwa tunachukua wakati wa biashara ya cotton, ushafahamu,
Ndio, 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 ndio.
ilikuwa sisi sio katika biashara ile, lakini sisi tulikuwa tunafanya transport ya pamba.
Mm, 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 mm. Biashara ya pamba. Mhm,
Sisi tulikuwa hatuchukui, hatumo katika biashara ile, lakini tulikuwa tunafanya transport ya serikali, yani kwa sababu ni serikali, kubeba zile shehena za pamba kuleta katika go down, ambayo vile vile ile go down ilikuwa haiko mbali na nyumbani kwetu.
mhm, mhm. Naam. Mhm, mhm. Mashallah, mashallah.
Aha, ushafahamu.
Naam.
Lakini baadaye ushafahamu, biashara ilivyokuwa inakuwa kubwa, wazee wetu wakaingia katika mambo ya mahindi.
Mhm. Eh,
Mahindi ilikuwa biashara kubwa sana, ushafahamu, na biashara nyingine ambazo si tukiita misa kama njugu hivi, ushafahamu, ambazo zilikuwa zinafanywa sabuni za kufulia, ushafahamu.
naam. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam. Mashallah, mashallah.
Sisi tunakwenda tunauza kwenye makampuni ambayo wanafanya sabuni.
Mafactory na
Na nirudi kidogo kwamba babu zetu walivyochagua kuwepo katika vijiji ni kwa sababu walikuwa wanajua hawezi kushindana na vigogo viliokuwepo katika miji mikubwa.
mhm, mhm.
Mji mkubwa kwetu sisi ilikuwa ni Lubumbashi.
Na Lubumbashi.
Aha.
Ehe.
Zamani wakiita Elizabethville.
Mm, mm, mm.
Sasa kule kuna wazungu, ushafahamu, wamekamata biashara.
Mm. Ndio, ndio. Na Waarabu wengine.
Hakuna Waarabu, hamna, ushafahamu.
Hakuna Waarabu. Ahahaha. Naam.
Kwa hivyo Waarabu zaidi walikuwa katika sehemu ambazo
Hakuna washindani.
hakuna washindani wakubwa kama wazungu, kwa sababu wazungu ni watu ambao sisi ndo tunakwenda kununua vitu kwao, ushafahamu, kwa jumla.
Wazungu. Ndio, ndio, ndio. Eh, ndio.
Unaona, sisi ni rejareja, lakini wao zaidi ni watu ambao wanauza kwa jumla.
Eh, naam, naam, naam. Kwa jumla, kwa jumla, kwa jumla.
Aha. Sio kwamba sisi huku kulikuwa hakuna wazungu, walikuwepo Wagiriki ambao vile vile walikuwa wanafanya kazi za rejareja, lakini Muhammad bin Aziz alikuwa ni mgeni wa mwanzo kufika Malemba, unaona.
Mm, mm. Naam. Mhm, mhm. Ndio.
Halafu baadaye wakaja Wagiriki, ushafahamu, kuishi pale na kufanya biashara kama sisi yani, unaona.
Mhm. Ndio. Mhm. Naam, naam, naam. Mhm,
Na babu yangu Hilal alikuwa kaka Ankoro, ye vile vile alihama Ankoro,
mhm. Ehe, ehe.
akaja akakaa karibu na Muhammad bin Aziz, tofauti yao kilomita 10,
Mashaallah. Ehe, ehe, ehe.
pahala panaitwa Kabala, ushafahamu.
Ndio. Mm,
Naye vile vile alikuwa anafanya biashara hiyo hiyo, ushafahamu.
mm, mm, mm. Ndio.
Huyu ana duka huku, huyu ana duka huku, ushafahamu, na anafanya transport huku na huyu anafanya transport huku, hakuna
Naam, naam. Mhm. Mashallah, mashallah, mashallah. Katika upande unapozungumzia masuala ya kuhifadhi dini kwa wazee wetu, unazungumzia wametoka katika mazingira ambayo yani muonekano wake au mtazamo wake ni mtazamo wa Kiislamu 100%.
matatizo.
Kuhama kutoka katika nchi hizi kwenda kuishi katika nchi ambazo labda huenda ikawa Uislamu ni adimu au Waislamu ni wao tu, vipi waweza kuhifadhi upande wa dini?
Hiyo Sheikh Rashid ilikuwa kazi kweli, unaona,
Allahu akbar. Pamoja na kuwa swali la kwanza kuulizwa, umekuja na jina Muhammad wewe?
kwa sababu ya ile Ile suala alioulizwa, umekuja kutapakaza dini ya Muhammad, nafikiri ile ilimtia hofu babu yangu, asifikirie hata kujenga msikiti.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Ushafahamu? Kwa sababu ndo Wabelgiji wapo, ushafahamu, na hawataka kuona dini nyingine, ushafahamu?
Macho wazi. Naam. Ndio.
Lakini yeye alileta Waswahili wawili, mmoja Hassan na Khamis, kutoka sehemu za Kasongo huko, kwa sababu sehemu za Kasongo kulikuwa na ile dini ya Kiislamu imeshaanza kuingia, na kwa sababu kule Waarabu waliingia kabla ya Mbelgiji.
Na ina maana Waomani ndio waliofikisha Uislamu huko.
Naam, na wao wakapigana na Mbelgiji huko katika 1800 na kitu hivi, ushafahamu?
Allahu akbar.
Ndo unaposikia kina Tiputipu, ushafahamu, kina Muhammad Said Nzige, unaona huko upande wa Kasongo Wabelgiji wakapigana na Waarabu wakawashinda Waarabu, ushafahamu?
Na ndio. Na Ndio.
Lakini sasa Waarabu walikuwa washaingia na wameshaitapakaza ile dini. Kwa hivyo wengi watu wa Kasongo walikuwa ni Waislamu,
Allah Allah, walikuwa wameshaukubali kwa dhati.
wameshaukubali, unaona.
Na
Kwa hivyo babu yetu Muhammad bin Aziz akawaleta hawa Waswahili wawili, unaona,
Hussein,
Hasan na Khamis.
Hassan na Khamis.
Hawa walikuwa sio kwamba wanasomesha Qur'ani au la nini, la, wao hawa kazi yao ilikuwa kule kanisani, wakiwa wanataka kuchinja ng'ombe wanakuja kutuambia sisi, bwana, sisi tunataka kuchinja ng'ombe na tunajua nyie lazima mchinje kwa njia ya Kiislamu.
Mchinje.
Kwa hivyo mnataka nyama? Tunataka. Basi mtume mmoja katika hao Hasan au Khamis kuja kuchinja. Kwa hivyo Hasan na Khamis ndio walikuwa wanatumiwa kwa kazi hiyo, wanakwenda kule wanachinja, halafu tena na sisi tunapata sehemu yetu ya nyama ambayo tunataka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Mashallah.
Ushafahamu?
Ndio.
At least wale watu wa kanisa tuliishi nao uzuri, walikuwa wanatupa heshima kama hiyo. Unaona kwamba sisi tunataka kuchinja, lakini tunajua nyie hamli isipokuwa imechinjwa Kiislamu.
Naam. Ndio.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo walete hawa watu wachinje, mpate sehemu yenu.
Na hii saraha ni kitu cha kuwashukuru, yani wamekutazameni kwa mtazamo wa kwamba nyie ni watu katika jamii, msije.
Aha. Lakini sasa hivi ile ile mitaa ile ile tulikuwa tunakaa, sasa hivi alhamdulillah kuna misikiti imejengwa.
Allah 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 Allah. Pole pole kuanzia kule mpaka misikiti.
Naam.
Naam, naam. Ami, labda tukianza kuzungumzia safari ya kuzaliwa wewe ilianzia wapi?
Mimi nimezaliwa Disemba 16, 1950.
50. 1950.
50.
Naam.
Nimezaliwa pahala panaitwa Manono.
Manono.
Manono na Malemba tofauti yake ni kilomita 200. Sasa yule mzee Hilali alihama kule Ankoro akaja Kabala, halafu akenda Manono.
Ndio.
Manono likuwa ni mji mkubwa kuliko Malemba kwa sababu pale Manono kulikuwa na sharika ya kuchimba madini.
Na na.
Ushafahamu? Aha.
Na Kongo ilikuwa mashuhuri mpaka leo kwa dhahabu, almasi na madini mbalimbali.
Na ehe, na ehe, na madini mengine yani, ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo Manono ilikuwa imechangamka kibiashara, na hata wazungu waliokuwepo Manono walikuwa wengi kuliko Malemba, ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo mji wa Manono ulikuwa una harakati kubwa, unaona, kibiashara, unaona, kwa sababu na wale wazungu walikuwa wanafanya kazi katika lile company inaitwa Union Miniere, unaona, ya maana union ya mine, wale walikuwa wana community kubwa na walikuwa na skuli yao vile vile pale, skuli ya kizungu yani, unaona, ambaye hakubaliwa mtu mwingine isipokuwa wao wenyewe.
Na harakati. Ndio. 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 Wao wenyewe. Naam.
Ehe, unaona, na walikuwa na kanisa vile vile. Kwa hivyo babu yangu akastakir pale na alikuwa biashara yake ndo hiyo hiyo.
Ndio. Hapo baba yako mzazi ameshazaliwa?
Taban ye amezaliwa 1931.
31.
Aha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Akiwa naye huko Manono.
Yeye alikaa Malemba babangu.
Malemba.
Aha.
Ehe.
Mzee Muhammad bin Aziz
Mhm.
baada ya kuhamia Malemba 1921, nafikiri alikuja na bibi mmoja wa Kifipa anaitwa Bi Halima, marehemu tena, kutoka Sumbawanga, lakini yule bibi hakujaliwa kupata watoto.
Mhm. Ndio. Halima kutoka Sumbawanga huyo. Na.
Ushafahamu?
Ndio.
Alikuja naye Malemba, lakini yeye tena katika takriban na mwisho za ishirinat, ushafahamu, labda 1928 au 29, babu yangu alikwenda Zanzibar, unaona, kutaka, nafikiri alikwenda kutembea au kama alikusudia kwa anataka kuoa mke wa Kiarabu.
Mhm. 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 Ndio.
Alipofika kule, bila shaka akaonyeshwa kwamba kuna binti mmoja, ushafahamu, yuko binti mmoja kule kwa Shaib Aziz Amur al-Masruri.
Mhm. Masruri, naam.
Huyu Shaib Aziz ni babu yake Sheikh Munir Masruri.
Al-Masruri, Allah muhifadhi Sheikh wetu.
Aha.
Naam.
Sasa yule bwana Shaib Aziz alikuwa amemwoa shangazi yake bibi yangu,
Mhm. Mm, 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 mm.
ushafahamu, unaona.
Ndio.
Na bibi yangu alikuwa analelewa na shangazi yake.
Na.
Bibi yangu ni Nasra bin Salum bin Hamid Busaidi.
Busaidi ya.
Aha.
Ehe.
Lakini alikuwa analelewa na shangazi yake ambaye aliolewa na Shaib Aziz, lakini hawakujaliwa kupata mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo Shaib Aziz alimchukulia bibi yangu kama mwanawe,
Subhanallah. Mm, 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 mm.
akamlea, na alipokuja babu yangu kuposa akamuoza.
Mashaallah.
Ushafahamu?
Ndio.
Akaondoka bibi yangu, unaona, kwenda Malemba na babu yangu, lakini aliambatanishwa na bibi mmoja binti Subeiti, ushafahamu, kuwa ni anamtizama na kwa sababu bibi yangu alikuwa mdogo sana, unaona,
Malemba. Mhm. Mhm. Ndio, ndio, ndio. Ikabidi lazima afatwe na mlezi wake au msaidizi.
afate na mlezi wake, maana alikuwa katika miaka 10 na kitu hivi, unaona, 15, 16.
Eh. Na. Ndio.
Kwa hivyo yule bibi binti Subeiti akawa ndo kama mlezi wake na kuwa naye pamoja, kwa sababu anakwenda kwenye pahala hawazungumzi lugha isipokuwa Kiluba, hakuna Kiswahili.
Ehe. Tumikia. Na. Allahu akbar. Subhanallah.
Kule hakuna Kiswahili, unaona, wanazungumza Kiluba tu.
Ndio, ndio. Mhm. Na Kiluba hicho unakizungumza mimi?
Mimi nimesahau maneno mengi sana, ushafahamu, maneno mawili matatu ya kusalimiana labda hivi
Subhanallah. Na. Na ya kuomba maji.
sapulanga kama vitu kama hivyo hivyo, hujambo ni.
Allahu akbar. Na.
Akafatana naye Malemba, na mwaka 1931 akazaliwa Abui marehemu baba yetu, ushafahamu.
Mhm. Ndio, inshallah. Allah yarhamu.
Lakini wakati bibi yangu ana mimba ya marehemu babangu, ile mimba ilimpa tabu sana,
Mhm. Subhanallah, subhanallah.
lakini alipojifungua akaomba kurudi Zanzibar kwenda kupumzika kwa wazee wake.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo akachukuliwa akarudi, akaenda Zanzibar, ushafahamu.
Akarudishwa. Ndio.
Alipofika Zanzibar, seme baada ya miaka miwili, babu yangu akaenda kule, unaona, kwenda kumchukua.
Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini sasa wakasema huyu mtoto akifika akienda kule Malemba itakuwa hakuna Qur'ani, hakuna nini.
Na.
Kwa hivyo wakakubaliana kwamba babangu akae kwa Shaib Aziz Amur, ushafahamu, atalelewa pale pamoja na watoto wake kina Babu Suleiman na wengine, ushafahamu.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Babu Suleiman ndio babake Sheikh Munir.
Suleiman babake Sheikh Munir. Aha.
Naam.
Kwa hivyo atalelewa pale, atasomeshwa Qur'ani na atapata Kiarabu.
Mhm. Mhm.
Maana babu yangu alikuwa anataka kumleta Abui Maskati kama alivyofanya Abdallah.
Ehe. Eh, eh, eh.
Bibi yangu akatia mguu akasema la, haiwezekani.
Allahu akbar.
Abdallah kila siku analeta barua analalamika mateso anayopata Maskati, unataka kumpeleka Ali, haiwezekani.
Allahu akbar. Eh. Mhm. Ndio, ndio.
Basi wakakubaliana kwamba badala ya kuja Maskati atakaa kwa Shaib Aziz, atapata yote hayo mawili, ushafahamu.
Mhm. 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 Ndio. Ah.
Kwa hivyo ndo akakaa mpaka umri wa miaka 13.
Mhm.
Kwa Shaib Aziz.
Ndiyo.
Na siku zile pale walipokuwa wanakaa hakuna skuli, kwa hiyo babangu hakusoma skuli. Ushafahamu? Lakini babangu tena alipofika umri wa miaka 13 akachukuliwa akaenda Kongo. Alipofika Kongo, babake akamwekea mwalimu kumfundisha Kifaransa na hisabu.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ushafahamu?
Ndiyo.
Ili apate kujua lugha ya kuzungumza na watawala na aweze kufanya hisabu, amsaidie babake katika biashara.
Naam. Ami Aziz, naona kama wakati umekwenda pupa na haraka, tutakwenda katika kipindi chetu cha pili insha Allah taala. Tutaanzia hapo ulipofikia hadi kufikia ulipozaliwa insha Allah taala, na nafikiri hadithi ya kuzaliwa kwako na kuna mengi ya kuzungumza baada ya hapo insha Allah taala.
Inshallah.
Tunuie radhi ami.
Inshallah Sheikh. Inshallah Sheikh Rashid.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi cha kwanza cha Sheikh ami wetu Azizi ambaye bado ana mengi ya kufikishia, kukusimulia ili uzidi kuburudika na historia yake hadi hapo aliporudi nchini Omani imani ama. Nitakuacha katika nikushukuru kwanza ami yetu Azizi kwa kufikisha ulifikisha. Nafikiri labda mtazamaji apata faida kubwa, atajua historia, hasa watoto wetu, wajukuu wetu ambao labda itakuwa kwa mara ya kwanza wanapata kujua mambo makubwa kama haya ambayo mliokuwa nayo katika maisha yenu huko awali na maisha babu zetu na maisha baba zetu vile vile. Jazakallah khair ammi Aziz.
Jazakallah khair.
Naam.
Jazakallah khair Sheikh Rashid.
Naam.
Nimefurahi sana na kama unavyosema bado tunayo mengi ya kuzungumza.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kwa fursa hii ulionipa nafurahi, na watazamaji vile vile naomba inshallah muendelee kutufuatilia kwa sababu kuna mengi ambayo tunazungumza na Sheikh Rashid.
Naam, naam. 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 Sahihi. Jazakallah khair mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Kama alivyokuambia ami yetu Azizi kwamba ana mengi ya kuweza kuwasilisha ili ya vile vile yawe ni mafunzo kwako na dira ya kujua namna gani wazazi wetu waliishi na vipi walipitia mambo mengi makubwa makubwa ambayo yaliwapelekea kuyajua maisha, hatimaye kutulea sisi kwa malezi yale ambayo walikuwa nayo. Takuacha katika amani za Mola na rehema zake hadi alipokutana katika kipindi kingine inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nijuze, kivuli cha amani.